Yes, bwana, moja kwa moja hii ni Bongo Media. Kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Bongo Media. Kama ambavyo niliweza kukueleza kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava yeye hanaga shughuli ndogo, na Simba ameweza kuandaa surprise moja kubwa sana kwa ajili ya mpenzi wake kuelekea siku ya Valentine. Lakini pia vile vile Zuchu ndio kaanza sasa kuchokoza. Ameweza kudedicate wimbo maalum kabisa kwa ajili ya nguri wa muziki wa Bongo Flava, na Simba ameweza kuupokea kwa mikono miwili kwa sababu tayari ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika maneno mazito. Kiukweli anakwambia Zuchu katika mistari yake anakwambia anatamani amueleze kila mmoja namna ambavyo mapenzi anayoyapata kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava yalivyo matamu ni kiasi gani. Lakini pia vile vile ni taarifa nzuri sana za kwamba Zuchu ni mjamzito, na taarifa hizi zimekuja katika mwezi mzuri, mwezi wa maravilavi. Hawa watu wanakwambia huba limejaa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema Zuhura yupo mahali salama, lakini pia vile vile Simba anakwambia atamfurahisha mtoto huyo kwa sababu tayari baada ya taarifa za kuweza kunasa ujauzito wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, mambo tayari yamekwisha anza kuwa mazuri. Mawifi wameanza kuzungumza, mama mkwe anazungumza, kila mmoja anatoa la kwake, lakini mwisho wa siku mambo yote wanayozungumza ni mazuri, na kwa upande fulani naweza nikasema ni kitu ambacho wao pia wanaonesha ni namna gani ambavyo wamempokea kwa mikono miwili. Kuna mmoja amemuuliza Esma na kumwambia, Esma, huyu wifi yako umempokea kwa uzuri au kwa ubaya? Akasema kwamba hakuna kitu ambacho anaweza akaeleza, cha zaidi ni kwamba amempokea kwa mikono miwili, lakini pia vile vile anampenda sana. Jamani, kampokea kwa mikono miwili lakini anampenda sana wifi yake. Haya ni maneno kutoka kwa wifi mtu ambaye siku zote amekuwa akiitwa Yuda. Sasa hivi sidhani kama watu wataendeleza kadhia hiyo ya kuweza kumuita Yuda, kwa sababu tayari design fulani kama Esma yeye amekwisha mpokea kwa mikono miwili Zuchu na yupo tayari kwa kila kitu ambacho kaka yake atakisema. Sasa kuelekea siku ya wapendanao Valentine, Zuchu tayari amekwisha msurprise Diamond kwa kuweza kumwandalia nyimbo mahususi kabisa. Lakini pia vile vile Simba anakwambia yeye hana muda wa kuweza kumsurprise, anasubiri tarehe 14. Kwa hivyo anakwambia mpenzi wangu jiandae, kama utakuwa na pressure basi amini kabisa unahitaji msaada wa kutosha, kwa sababu nitakuletea kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho utanikumbuka wakati wote. Jamani, haya mambo ni mazuri hususan pale ambapo unampata mnayependana kweli kweli. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine Zuchu tayari keshaanza kuweza kumsurprise mpenzi wake. Je, mambo unavyoyaona unahisi Zuchu atapewa zawadi gani siku ya wapendanao tarehe 14? Na tukikumbuka kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili nguli wa muziki wa Bongo Flava ndio siku aliyoweza kuachwa na bibie Zari the Boss Lady. Nini maoni yako? Usisite kuacha maoni yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo. Baki nasi, asante sana.